Jana kwa mara nyingine tena dunia imepeleka macho pamoja na masikio yao yote katika taifa la China mara baada ya ile ziara ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambapo ameitembelea China na anafanya ziara hiyo kwa muda wa siku mbili kuanzia hiyo jana tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2024 na leo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2024. Sasa nimekuleteeni hotuba ya Kiswahili ya marais wote wawili walichokizungumza hiyo siku ya jana, lakini niwaambie kwamba hotuba hii ya Kiswahili inapewa nguvu ya kutosha na PMP Company Limited. Kama unahitaji kujenga choo cha kisasa kisichojaa, kama unahitaji kutengeneza ramani ya nyumba, unataka kujenga nyumba, unataka kutengeneza ghorofa, unataka kutengeneza gypsum, unataka kupaka rangi nyumba yako, unataka kujenga uzio katika nyumba yako, basi mtu ni mmoja tu, PMP Company Limited, ambao wana uwezo wa kujengea nyumba hizi, lakini pia wanaweza kukujengea kila kitu ambacho unahitaji kwa kisasa zaidi. Piga simu sasa 06, piga simu sasa 0768 64 32 43 na utanishukuru baadaye kwa huduma bora ambayo utaipata kutoka kwa PMP Company Limited. Sasa hotuba ambayo ilianza siku ya jana ilikuwa ni ya rais wa China Bwana Xi Jinping, ambaye alianza kwa kusema, nimefurahia sana kuungana nanyi pamoja na Rais Putin. Ameichagua China kwa ziara yake ya kwanza ya kigeni baada ya kuanza muhula wake mpya wa urais, ambayo inatoa uthibitisho wa kusadikika kwamba Putin na Urusi wanatilia maanani uhusiano wao na taifa la China. Siwezi ila kukukaribisha na kukukaribisha mtazamo huu, na ningependa kutoa salamu zangu za dhati kwa Rais Putin. Bwana Putin na mimi ndio tumefanya mazungumzo ya uwazi, ya kirafiki na ya maana ili kukagua mafanikio yetu katika kukuza uhusiano wa nchi mbili katika kipindi cha miaka 75 iliyopita tangu nchi zetu mbili zianzishe uhusiano wa kidiplomasia. Pia tulikuwa na ubadilishanaji wa kina wa maoni juu ya ajenda ya nchi mbili na masuala ya kimataifa na ya kikanda kwa wakati unaofaa. Zaidi ya hayo, tumeelezana juu ya malengo na mipango yetu ya kupanua zaidi uhusiano kati ya China na Urusi na ushirikiano wetu kwenye mambo mengi. Tumetia saini taarifa za pamoja kuhusu kuimarisha ushirikiano wa kina na ushirikiano wa kimkakati kati ya Jamhuri ya Watu wa China na Shirikisho la Urusi kwa enzi mpya katika muktadha wa kumbukumbu ya miaka 75 ya kuanzisha uhusiano wetu wa kidiplomasia. Nyaraka kadhaa ambazo tumesaini ni hatua muhimu kati ya serikali na mashirika mbalimbali ambazo zimetiwa saini mbele yetu na kutoa msukumo mpya wenye nguvu katika maendeleo thabiti ya uhusiano wa China na Urusi. Mwaka huu tutaadhimisha miaka 75 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya China na Russia. Tumeshinda changamoto nyingi na kuunda uhusiano thabiti katika robo tatu ya karne iliyopita. Ni lazima niwakumbushe kwamba tumekuwa tukiimarisha mahusiano baina ya nchi hizi mbili mara kwa mara tangu zilipoingia katika enzi mpya na kutoa umuhimu mpya wa ushirikiano wetu. Wazo la urafiki limejikita sana katika mawazo yetu. China na Urusi zimetumika kama mfano wa kuigwa kwa kuonyesha njia nyingine za kujenga uhusiano kati ya nchi na serikali wa aina mpya na kufanya kazi pamoja kama mataifa mawili makubwa jirani, kujitolea kwetu kwa kanuni tano ambazo tumeweza kuzitengeneza. Kanuni ya kwanza inahusisha kuonesha kuheshimiana na dhamira thabiti ya kusaidiana katika masuala yanayohusu maslahi ya msingi ya pande zote mbili. Rais Putin na mimi tuna maoni kwamba tumeweza kuendeleza mtindo mpya unaowezesha mataifa makubwa jirani kuendeleza mahusiano wao kwa kuzingatia kanuni na heshima ya usawa. Pia tunaonesha uungwaji mkono wa pande zote na uthabiti katika masuala yanayohusu maslahi ya msingi ya pande zote mbili na kushughulikia matatizo ya kila mmoja wetu ya sasa. Hii ndiyo nguzo kuu ya ushirikiano wa kina kati ya Russia na China na ushirikiano wa kimkakati kwa enzi mpya. Nchi zetu mbili zimejitolea kutenda katika hali ya kutofungamana na kambi zozote, kukataa makabiliano na kujiepusha na kulenga nchi yoyote ya tatu, huku tukionyesha dhamira yetu thabiti ya kuchukua hatua za kujenga imani katika masuala ya kisiasa, kuheshimu mielekeo ya maendeleo tunayochagua sisi wenyewe kwa uthabiti, lakini pia kusaidiana tunapojitahidi kupata ustawi na uamsho wa pamoja. Kanuni ya pili inajumuisha kukuza mbinu ya kushinda na kuunda usanifu mpya wa ushirikiano na kunufaishana.
Mwaka jana biashara kati ya nchi zetu iliongezeka kwa takribani dola bilioni 2.7 ikilinganishwa na miaka 10 iliyopita na kuzidi dola 240 bilioni. Hii inaakisi juhudi zetu za kuendelea kuimarisha ushirikiano wa kunufaishana hasa katika pande zote za nchi mbili. Rais Putin na mimi tumekubaliana kwamba ni lazima tupate msingi wa pamoja kuhusu maslahi ambayo nchi zetu zimekuwa zikifuata na kutumia manufaa tuliyonayo tunapofanya kazi pamoja kwa maslahi ya mipango yetu ya pamoja. Ni muhimu kwamba tuendelee na juhudi zetu za kurahisishiana hasa ushirikiano wetu na kuongeza kasi nzuri zaidi katika biashara na nyanja nyingine za jadi za ushirikiano wetu. Ni lazima tuunge mkono mitandao inayokuza utafiti wa kimsingi, kudhihirisha uwezo wetu wa ushirikiano katika sekta za teknolojia ya hali ya juu, tuimarishe ushirikiano wetu kuhusu kuvuka mipaka, usafiri pamoja na ugavi, na kuhakikisha tunafanya kazi kwa uthabiti na utengenezaji, lakini pia usambazaji wa bidhaa muhimu duniani. Kanuni ya tatu inahusika na udumishaji wa uhusiano wetu wa kirafiki wa karne nyingi na kupitisha urafiki huu kutoka kizazi kimoja hadi kingine. China na Urusi zote zinajivunia historia yao ya zamani yana tamaduni bora. Watu kutoka katika familia za Uchina wamekuwa wakisoma vitabu vya Pushkin na pamoja na Tolstoy, wakati utamaduni wa jadi ya Kichina ikiwa ni pamoja na opera ya Beijing na Tai Chi umekuwa maarufu sana katika taifa la Urusi. Nchi zetu zimekuwa zikipanua kwa kiasi kikubwa uhusiano wetu wa kitamaduni na kibinadamu hivi karibuni kama sehemu ya ramani ya China na Urusi, ambapo ushirikiano huu wa kibinadamu upo hadi mwaka 2030. Rais Putin na mimi tumeamua kuadhimisha miaka ya utamaduni wa China na Urusi mwaka 2024 na 25 kwa kuandaa mfululizo wa matukio ya kusisimua na matukio ya kitamaduni ya kuvutia kwa umma kwa ujumla ili kukuza uhusiano wa karibu kati ya jumuiya zetu za kiraia pamoja na uhusiano wa kikanda hadi eneo kama njia ya kuleta mataifa yetu mawili karibu zaidi. Jambo la nne ni kwamba ni lazima tuchukue hatua katika roho ya ushirikiano wa kimkakati ili kuweka maono mbalimbali ya utawala wa kimataifa kwenye njia sahihi. China na Urusi zimekuwa zikitetea kwa uthabiti mfumo unaozingatia Umoja wa Mataifa na uhusiano wa kimataifa na utaratibu wa kimataifa unaozingatia sheria za kimataifa. Tumekuwa takribani misimu yetu ndani ya majukwaa kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa, APEC pamoja na G20 ili kukuza na kuibua ulimwengu wa pande nyingi na utandawazi katika eneo la kiuchumi unaoegemea kwenye umoja wa kimataifa wa kweli. Tumeelezea dhamira yetu thabiti ya kufanya kazi kwa pamoja katika muktadha wa uwenyekiti wa BRICS wa Russia mwaka huu na China itakapochukua urais SCO katika nusu ya pili ya mwaka kwa kuunda ushirikiano wa hali ya juu ambao umeunganishwa kwa karibu, unaoendeshwa na matokeo na unaojumuisha watu wote, lakini pia kuunganisha ulimwengu wa kusini na kuifanya kuwa na nguvu zaidi. Kanuni ya tano inahusu kukuza suluhu la kisiasa kwa maeneo ambapo wanasema hili ndilo wanaangalia yale maeneo ambayo ni hot spot kwa maslahi ya ukweli na haki. Ulimwengu wa leo bado unasumbuliwa na mawazo ya vita baridi, matarajio ya kupata utawala wa upande mmoja, makabiliano yenye msingi wa kambi na siasa za madaraka ni tishio la moja kwa moja kwa amani na usalama kwa nchi zetu duniani. Rais Putin na mimi tumejadili pia hitaji la kupata suluhu la mara moja katika mzozo wa Israel na Palestina na kutatua suala la Palestina kwa misingi ya usuluhisho la serikali mbili kwa kuzingatia azimio la UN. China na Urusi zinaamini kwamba mgogoro wa Ukraine lazima utatuliwe kwa njia za kisiasa. China imekuwa na msimamo na uwazi katika suala hili kwa kutetea kufuata kanuni ambazo zimeweka katika mkataba wa Umoja wa Mataifa, kuheshimu uhuru wa nchi na uadilifu wa eneo kwa nchi zote, huku tukizingatia masuala yote ya usalama ambayo yanalifaa taifa. Mbinu hii inalenga kuchangia usanifu mpya wa usalama wenye uwiano, ufanisi pamoja na uendelevu. China inatumai kwamba amani na utulivu vitarejea katika bara la Ulaya hivi karibuni na iko tayari kuchangia ipasavyo kufanikisha jambo hili. Kama tunavyosema, nchi Uchina ni ngome, ni gome la mti ambalo huwa linaunda mkusanyiko wa udongo, wakati mkusanyiko wa maji huunda bahari. Ni kutokana na juhudi zao katika kipindi cha miaka 75 iliyopo ambapo China na Russia zimekuwa zikijenga urafiki na ushirikiano wa muda mrefu wa karne nyingi ili kuleta kasi kubwa ambayo imeziwezesha kushinda changamoto zote na kufikia kilele kipya. Baada ya kufikia kizingiti kipya katika historia ya uhusiano wao, China na Urusi zitashikilia dhamira yao kwa lengo kuu la kufanya kazi kwa manufaa ya mataifa hayo mawili na kuchangia ipasavyo kukuza amani na maendeleo ya kudumu katika sayari nzima na kwa ajili ya kila taifa kuwajibika. Hii ilikuwa ni hotuba ya Rais wa China Bwana Xi Jinping ambayo alikuwa anaitoa mbele ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, na mwisho wa siku akasema, asante kwa umakini wako Bwana Vladimir Putin. Baadaye ikaingia hotuba ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ambaye alianza kwa kusema, Rais Xi Jinping, marafiki na ndugu zangu, wanawake na wanaume, kwanza napenda kutoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya China na kwa wenzetu wote wa China kwa makaribisho mazuri. Tumepokelewa kwenye ukumbi huu, tumebadilishana mawazo na Rais Xi. Ni kweli kwamba marafiki zetu wa China wameunda mazingira ya kirafiki na mazingira ya joto na mazingira ya kisayansi ambayo yanafanana na biashara na yenye kujenga, ambayo ni mazuri kwa kufanyia kazi. Mazungumzo ambayo tumemaliza yameangazia umuhimu mkubwa ambao Moscow na Beijing zinaambatanisha na maendeleo pamoja na uimarishaji wa ushirikiano wa kina kati ya Russia na China na mwingiliano wa kimkakati. Ushirikiano huu kwa hakika unaweza kuweka mfano wa mahusiano kati ya mataifa haya mawili jirani. Viwango vya juu na hali maalum ya uhusiano kati ya Russia na China vimethibitishwa tena wakati Rais Xi, kama unavyokumbuka na kama ambavyo amesema hivi sasa, alipofanya ziara ya kiserikali nchini Urusi mara baada ya kuchaguliwa tena kuwa rais wa Jamhuri ya Watu wa China Machi 2023. Ni jambo linalopatana na akili kwamba China ndiyo nchi ya kwanza ya kigeni ambayo nimeitembelea tangu kushika wadhifa wa rais wa Urusi. Hakika kuna kiwango cha ishara katika hili, lakini pia kuna zaidi yake. Matukio haya yana maudhui ya vitendo na ni muhimu sana. Yanatusaidia kusawazisha saa na kusonga mbele kwenye njia tunayochagua kwa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Watu wa China. Tunadumisha mawasiliano ya mara kwa mara, kando na kufanya mikutano ya mara kwa mara ya nchi mbili. Pia tunakutana kando ya matukio ya pande nyingi na kufanya mazungumzo kwa njia ya simu ili tuweze kujadili masuala yeyote, hata magumu zaidi, na kusimamia kibinafsi masuala yote muhimu ya ajenda ya nchi mbili na kimataifa. Ningependa kusisitiza kwamba ziara hii ya kiserikali inafanyika wakati huu katika mwaka kumbukumbu ya miaka 75 ya uhusiano wetu wa kidiplomasia. Nchi yetu ilikuwa ya kwanza kuitambua Jamhuri ya Watu wa China mnamo Oktoba 2 mwaka 1949, siku moja tu baada ya tamko lao. Pia tulitoa msaada mkubwa kwake katika hatua za awali ya maendeleo ya mfumo wake wa kisiasa, taasisi za kiserikali na uchumi. Ushirikiano wetu uliimarika na kukuzwa kwa kimiongo kadhaa. Baada ya hapo, tumekusanya uzoefu mzuri na ushirikiano wa pande nyingi na wenye manufaa kwa pande zote. Mizigo yetu ya pamoja inajumuisha mafanikio makubwa katika nyanja tofauti tofauti. Leo Rais Xi Jinping na mimi tumejadili hali ya sasa na mtazamo wa ushirikiano wa nchi mbili katika mazingira ya joto ya kirafiki na ya kujenga. Tumetambua kwa kuridhia ukubwa wa mazungumzo yetu kuhusu masuala ya kisiasa na usalama, kasi inayokuwa ya mabadilishano yetu ya kiuchumi, kupanuka kwa mawasiliano yetu na kitamaduni na utaratibu wetu mzuri katika jukwaa la kimataifa. Ninataka kutambua umuhimu wa taarifa ya pamoja tuliyoipitisha ambayo inaweka malengo mapya ya maagizo ya muda mrefu ya kuendeleza wigo mzima wa mahusiano ya Urusi na China. Utimilifu wa malengo haya bila shaka utarahisisha utekelezaji wa safu nyingi za mikataba ya kiserikali baina ya idara na kibiashara ambayo imeandaliwa. Kwa ziara hii, hakika mwingiliano wa biashara na uwekezaji ulikuwa ni kitovu wakati wa mazungumzo yetu, kwa kuzingatia nafasi kuu ya Uchina kama mshirika mkubwa wa kibiashara nje wa Urusi. Zaidi ya hayo, nchi yetu pia imepata nafasi ya 4 katika salio la uagizaji bidhaa nje ya Jamhuri ya Watu wa China kulingana na takwimu za mwaka jana. Mnamo 2023 biashara ya nchi mbili iliongezeka kwa kiasi kikubwa kufikia kuvunja rekodi mpya ya takribani dola bilioni 240 kama ilivyoripotiwa na takwimu za China, ingawa kunaweza kuwa na tofauti kidogo ya takwimu jumla ambayo ni jumla kuu.
Ningependa kuangazia ukuaji wa mauzo ya vyakula ya Urusi kwenye soko la China ambayo yameongezeka kwa zaidi ya asilimia 50 hadi dola bilioni 7.6. Kwa ujumla, biashara baina ya nchi mbili katika bidhaa za kilimo imekuwa kwa asilimia 40 na kufikia jumla dola bilioni 9.7. Kuna dalili kali kwamba sehemu hii ya biashara itaendelea kukua zaidi. Ushirikiano wa uwekezaji umeongezeka kwa kasi huku jumla ya uwekezaji kwa pande zote mbili ukiongezeka. Hivi sasa kuna zaidi ya miradi 80 ya kipaumbele yenye thamani ya takribani dola bilioni 200 inaendelea katika maandalizi yake ya kutekelezwa kupitia tume ya serikali mbalimbali. Kuimarishwa kwa mahusiano ya kibiashara na uwekezaji kumesaidiwa sana na hatua ambazo zimeratibiwa za kubadilisha malipo kati ya nchi zetu hadi sarafu za kitaifa. Hivi sasa rubo na yuan zinajumuisha zaidi ya asilimia 90 ya miamala ya kibiashara ya Urusi na Uchina, huku sehemu hii ikiongezeka kwa kiasi kikubwa zaidi. Mwenendo huu unaashiria kuwa biashara yetu ya pamoja na uwekezaji zinalindwa kwa usalama dhidi ya ushawishi wa nchi za tatu na maendeleo mabaya kwenye soko la sarafu ya kimataifa. Kwa kuzingatia hili, tumekubali kuboresha zaidi mawasiliano kati ya taasisi za mikopo na benki za Urusi na Uchina, huku tukitumia kikamilifu mifumo ya malipo ya kitaifa ili kusaidia waendeshaji wetu wa kiuchumi. Kwa kawaida, wakati wa mazungumzo, majadiliano ya kina yamefanyika juu ya ushirikiano katika sekta ya nishati inayoendelea kwa kasi. Kikao hiki kinasalia kuwa mojawapo ya vipaumbele vyetu muhimu na tuna mipango thabiti ya kuimarisha ushirikiano katika miradi inayohusiana na nishati. Ushirikiano wa nishati kati ya Urusi na China umeenea zaidi ya hydrocarbon ili kujumuisha matumizi ya amani ya nishati ya nyuklia. Rosatom inaunda vitengo vya nguvu za muundo ambazo zitakuwa ni kati ya Taiwan NPP pamoja na Sudap NPP katika Jamhuri ya Watu wa China. Kuanzishwa kwa vitengo hivi kunatazamiwa kutoa mchango mkubwa katika usambazaji wa nishati ya China, kutoa nishati nafuu na safi katika viwanda ambavyo vinapatikana China. Zaidi ya hayo, kwa kuhusika kwa Urusi, kituo cha majaribio cha neutron cha haraka kimejengwa nchini China na kazi inaendelea katika ujenzi wa kinu kipya. Kwa msaada kutoka katika washirika wa China, ujenzi wa jengo la kuongeza kasi la NICA unaendelea tu huko Dubna karibu na Moscow kwa msingi wa taasisi ya pamoja ya utafiti wa nyuklia. Majaribio ambayo yamefanywa kwenye maeneo hayo yatafungua njia katika miradi mikuu ya kisayansi ambayo inapita uwezo wa nchi yeyote duniani. Kuhusu ushirikiano wa kiviwanda baina ya nchi mbili, tuna furaha kushuhudia upanuzi wa haraka wa watengenezaji magari wa China na watengenezaji wa vifaa vya nyumbani katika soko la Urusi kama ambavyo imejadiliwa wakati wa mazungumzo yetu, na kama rais alivyosema, tunakubaliana na athari mbaya za vitendo vyovyote visivyo halali, vikwazo au vizuizi. Tunakumbatia kwa moyo wote ushirikiano na wenzetu wa China katika sekta ya utengenezaji wa magari ambapo wameonyesha mafanikio ya wazi na yasiyopingika na faida za ushindani kupitia ushindani wa haki. Tunatazamia kuendeleza zaidi ushirikiano huu. Miradi mikuu ya pamoja inaendelea katika sekta za madini, lakini pia kemikali na maji, teknolojia, kibayoteknolojia, dawa, uchunguzi wa anga pamoja na sekta nyingine mbalimbali za teknolojia ya juu. Urusi na China zitaendeleza kwa pamoja njia za kimataifa za usafirishaji wa vifaa zikitumia uwezo wa reli Trans-Siberian pamoja na Baikal Amur pamoja na njia ya bahari ya kaskazini. Mwaka baada ya mwaka kiasi cha mizigo inayoingia na kinaongezeka pamoja na abiria kinaongezeka. Ili kuboresha ufanisi wetu, tumeongeza kwa ushirikiano wetu una uwezo wa kuvuka mipaka na kupanua miundombinu. Russia na China zinaendeleza kwa nguvu ushirikiano wa kitamaduni na kibinadamu kama ilivyotajwa hapo awali. 2024 na 25 zimeteuliwa kama miaka ya utamaduni katika nchi zetu. Uzinduzi huo rasmi utafanyika leo jioni, kwa maana tayari umefanyika. Mpango wa miaka ya msalabani ni wa kina, unajumuisha safu mbalimbali za matukio ya kitamaduni yatakayofanyika katika miji 30 kote Urusi na miji 51 nchini China. Matukio haya ni pamoja na sherehe za maonyesho, ziara za kumbi za michezo, maonyesho ya barafu, maonyesho ya makumbusho, maonyesho ya filamu na mengine zaidi. Ninataka kuonesha kwamba mnamo Februari mwaka mpya wa Kichina uliadhimishwa rasmi huko Moscow kwa mara ya kwanza kwa msaada wa ofisi ya meya wa jiji. Inafaa kukumbuka kuwa sherehe hizi Za kusisimua zilifanywa kwa kiwango kikubwa na zilifurahiwa na mamia ya maelfu ya watu. Ushirikiano wa kielimu kati ya nchi zetu mbili umeendelea kuboreka. Maelfu na makumi ya raia wa Urusi na China wanafuata elimu nchini China na wengine Urusi. Lakini kesho, kwa maana ya leo, amepanga kutembelea taasisi ya teknolojia ya Harbin, taasisi mashuhuri ya China ambayo imekuwa ikishirikiana katika mafanikio makubwa ya chuo kikuu cha kiufundi cha jimbo la Bonn na Moscow tangu mwaka 2019. Zaidi ya hayo, katika siku za usoni, kituo cha mafunzo ya sayansi ya asili kati ya Urusi na China kitafunguliwa huko Harbin kama sehemu ya ushirikiano kati ya taasisi ya teknolojia ya Harbin na chuo kikuu cha jimbo la St Petersburg. Utalii wa pande zote umekuwa kwa kiasi kikubwa kutokana na utaratibu wa nchi zote mbili bila visa kwa watalii. Kwa mfano, Warusi 734,000 walitembelea Uchina na watalii 477,000 wa China walitembelea Urusi mnamo mwaka 2023. Ushirikiano wetu katika michezo umeongezeka. Wanariadha wa China wameonyesha mafanikio mazuri katika mashindano ya kwanza ya kimataifa ya michezo ya baadaye ambayo yalifanyika Kazan mnamo Februari na Machi 24. Michezo hiyo ambayo muundo mpya wa harakati za michezo ulipendekezwa na Urusi imechanganya michezo ya kitambo ya cyber sports. Kwa kweli ninaweza kuambia watazamaji kwamba sikuwahi kufikiria kwamba michezo hii ingekuwa kwa viwango hivyo na ingesababisha kupendezwa sana na vijana. Kama unavyojua, ilikuwa ni tukio la kufurahisha ambalo mamia na mamilioni ya watu kwa jumla walitazama kwenye mitandao. Tunatumai kwamba China itakuwa mshirika wa hai na itakuwa mwenyeji wa moja kwa moja katika matukio yajayo. Pia tunatazamia kuona wanariadha wa China wenye ambao wana sifa kubwa za michezo wakielekea kule Urusi, kama vile michezo ya BRICS, michezo ya majira ya watoto ya Asia na michezo ya urafiki wa kidunia. Mazungumzo yetu yamethibitisha tena kwamba Urusi na China zina maoni sawa na yanayofanana kuhusu masuala mengi ya kimataifa na kikanda. Nchi zote mbili zina sera ya kigeni huru. Tunafanya kazi pamoja ili kuunda utaratibu wa haki wa kidemokrasia na ulimwengu wa pande nyingi zaidi, kulingana na jukumu kuu la Umoja wa Mataifa na Baraza lake la Usalama, sheria za kimataifa, tofauti za kitamaduni na ustaarabu, pamoja na usawa uliowekwa wa maslahi ya wanachama wote wa jumuiya ya kimataifa. Kwa kuchukua nafasi hizo, Urusi na China zinafanya kazi pamoja kwa mafanikio katika nchi za BRICS, ambapo Urusi inashikilia uwenyekiti mwaka huu, na katika shirika la ushirikiano la Shanghai, uwenyekiti ambao China itachukua mwezi Julai. Bila shaka nchi zetu zimeazimia kuendelea kufanya kazi ili kuweza kupitisha na kurasimisha michakato ya ujumuishaji ambayo inaendelea ndani ya mfumo wa EAUE na mpango wa China wa ukandamizaji, lakini pia utengenezaji wa barabara kwa lengo la kuunda ushirikiano mkubwa zaidi wa Russia. Hii ndiyo sababu nchi zetu zinatoa wito wa kukarabati utawala wa kiuchumi wa kimataifa kwa ajili ya kurekebisha na kuondoa siasa katika taasisi za kimataifa kama vile Shirika la Biashara Ulimwenguni, G20 na Kongamano la Ushirikiano wa Uchumi la Asia Pacific, na kurekebisha ziendane na hali halisi ya hivi sasa. Tunaamini kwamba ni muhimu kuunda usanifu wa kuaminika unaofaa kwa usalama katika mkoa wa Asia Pacific ambao hauna nafasi ya miungano ya kijeshi na kisiasa ambayo imefungwa. Tunaamini kuwa kuundwa kwa muungano kama huu kuna madhara makubwa na hakuna tija. Tumekubaliana na Rais Xi Jinping kufanya mjadala wa kina wa masuala mbalimbali ya sera za kigeni katika mkutano na waandishi wa habari. Kwa upande wangu, hakika nitamsahihisha Rais wa Jamhuri ya Watu wa China kuhusu hali ya mzozo wa Ukraini. Tunawashukuru marafiki na wafanyakazi wetu wa China kwa juhudi zao zote ambazo walizifanya. Hii
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.